Hisia. Tembo anashauriwa na Emi kupunguza tamaa kwani dunia ni kubwa na anasa zake ni nyingi hawezi kuzimaliza. Ukurasa.
Jamani, mume wangu, hivi wewe huwezi kurekebisha tabia zako? Angalia ulivyo sasa. Tangu hapo mwenzio nakwambia pombe si chai ya kunywea tu. Husikii, dunia hii nayo kubwa, anasa zake nyingi huwezi kuzimaliza. Punguza tamaa mwenzangu, hakuna starehe nyingine uliyoona ila kunywa pombe? Furaha yako kwetu ni mauti. Ukilewa ni matusi na vipigo. Kila siku wewe wataka unywe urudi umebebwa kwa machela.
Pia anashauriwa kurekebisha tabia yake. Ya tatu, kumheshimu Emi na watoto wao, awape wazazi na wakwe zake heshima. Umaskini. Tembo anasema umaskini wao ndio unawasukuma kununua pombe inayotoa uhai. Ukurasa 53.
Sote tulifahamu kuwa pombe ya Mama Bima ni haramu na wala hatukulazimishwa kwenda kwake. Maji ya kwake tuliyachapa kwa imani. Swali linalokosesha wengi usingizi ni, je, ni vipi tutoe pesa za jasho letu wenyewe kununua mauti? Jambo la kustarehe ligeuke na kuwa maombolezo? Pengine mchochole wa.
Tembo hakuweza kunywa pombe sawasawa kwingine kwani huko kulikuwa na pombe ya chupa iliyoitwa bei ghali, iliyokuwa bei ghali. Kichumba cha Angel kinaonyesha umaskini wake na ni cha udongo, kimeezekwa kwa mabati mabovu. Ukurasa 54.
Ukifika unaanza kusoma tu.
Msuko wa filamu yangu hiyo ukaendelea kukunjuka aliposhuka kitandani bi kizee huyo. Kumbe mguu wake ni mmoja, anakwenda kwa kurukaruka kama kijizimu kuelekea pembeni kuchukua mguu wake wa kubandika. Mkabala na kitanda mkono wa kulia kuna mtoto wa meza na juu yake pana shugi la nywele. Do, hivi kichwani hakuwa na nywele, ni vinyoyanyoya vichache tu, tena vyeupe kama chokaa. Kama sura mbaya ingalikuwa uwele, kinyanya hiki kingeishi kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Mandhari ya hapo nilipojikuta yafisha moyo kabisa. Kijumba ni cha udongo, kimeezekwa kwa mabati mabovu na kilango kina mianya ya kutosha kupitia ngamia. Pazia la mlangoni limechanika, halitekelezi tena dhima yake.